Watu wasiojulikana walivamia ofisi za mwanaharakati Boniface Mwangi katika eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi.
Na kundi hilo lililonaswa kwa kamera za CCTV lilifika kwenye ofisi hizo na kutumia pikipiki, na kama vile Emily Chebet anavyoarifu ni kwamba mashirika ya kijamii yamelalamikia ongezeko la vitisho dhidi ya wanaharakati hasa katika mitandao ya kijamii.
Katika kanda hii iliyochukuliwa na CCTV katika ofisi za Sema Ukweli eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi, watu wasiojulikana walivamia ofisi hiyo inayomilikiwa na mwanaharakati Boniface Mwangi. Kundi hili ambalo hadi sasa haijulikani lilitatiza shughuli katika eneo hili.
Tumeamua kama vijana wa serikali hatutaki maandamano ya vijana juu vijana wanafanya sisi wenyewe kama wananchi tunakosa kazi.
Na baada ya dakika kadhaa, vijana hao walipanda pikipiki zao na kurudi kupitia njia waliokuja nayo. Ni jambo ambalo limewatia wasiwasi wafanyikazi na wakazi katika eneo hili. Mashirika ya kijamii yamelalamikia kile wamekitaja kama vitisho kwa mashirika hayo.
In recent weeks, prominent human rights organizations in the country have been subjected to an increase in acts of intimidation, harassment and threats by the authorities, as well as threats against partners that fund their human rights work. These attacks and threats have also been unleashed upon the media and individual journalists.
Wanaharakati wamekashifu serikali kwa kutumia vijana kukandamiza wanaharakati na wanahabari ambao hivi majuzi wameonekana kulengwa na baadhi ya waandamanaji.
Pia tunasikitika yale mambo ambayo yanafanyika kwa wanahabari, wengine wanafanyiwa abduction kama Macharia Gaitho. Tunaona ujumbe wa wanahabari ama station za habari zikibaguliwa ama kuzuiliwa kufanya coverage, na tunajua uhuru wa vyombo vya habari ni muhimu sana kwa demokrasia.
We reaffirm our unwavering commitment to supporting democracy, human rights, and the rule of law. We stand in solidarity with civil society organizations and Kenyans that continue to champion these values, and we urge the government to recognize and respect their indispensable role in our nation's progress.
Maafisa wa polisi walifika katika ofisi za Sema Ukweli baada ya tukio hilo la uvamizi. Kulingana na maafisa hao, uchunguzi unaendelea kuhusiana na nia ya vijana hao. Hamna yeyote ama mali iliyoharibiwa wakati wa tukio hilo. Hata hivyo, mashirika ya kijamii yanasema kuwa matukio kama haya ni ya kuogofya na yanatumika kama njia ya kukandamiza Wakenya dhidi ya kutoa sauti zao na kuikosoa serikali. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.